Karibu Tuzo Online.
Yes, huyu ni kocha ROBERTIHNO katikati ya uwanja. Unaweza kutazama na yeye anaweka mbinu zake sawa, kile ambacho anakifanya na makocha wake wasaidizi akiwemo yule ambaye alisajiliwa hivi karibuni kutokana na mapendekezo yake. Wapo katikati ya uwanja nao wanajiweka fiti na kuhakikisha kile ambacho wanawapa wachezaji basi kiweze kuingia sawa sawa kwa wachezaji. Huku ni kocha ROBERTIHNO akiwa na wasaidizi wake kama nilivyokujuza toka awali katika eneo la katikati hilo. ROBERTIHNO toka ametua katika klabu ya Simba, mchezo wake wa kwanza wa kimataifa huu, hatua hii ya makundi umeisha kwa klabu yake kupoteza, tofauti na ambavyo Mgunda alifanya, yeye akiwa alipata ushindi kwa asilimia zote kwenye hatua hiyo ya awali. Zile mechi zake zote nne ambazo alicheza alipata ushindi kwenye mechi zote ugenini na nyumbani. Lakini kwa ROBERTIHNO kwa mara ya kwanza klabu ya Simba msimu huu kwenye michuano ya Champions League ilishindwa kupata goli kwenye mchezo dhidi ya Horoya na kupoteza kwa bao 1-0. Kumbuke kwenye mechi zile za awali walifungwa bao moja tu dhidi ya Diagosto kwenye ushindi wa mabao 3-1 waliopata ugenini, lakini mechi zingine zote walifanikiwa kupata clean sheet. Lakini pia upande wa pili magolikipa wote wa klabu ya Simba Aishi Manula, Beno Kakolanya, lakini pia golikipa namba 3 wa kikosi hicho cha Simba Ali Salim, wapo pale nao kwa ajili ya kuanza programu zao, na hata bwana mdogo Ahmed Feruzi golikipa namba 4 wa kikosi hicho cha Simba yupo pale na wenzake kuhakikisha wanafanya mazoezi. Shomi Zewei, Shomari Kapombe, lakini pia Mzamiru Yasin na beki kitasa wa klabu hiyo ya Simba Henock Inonga Baka Varane. Huyu ni Kibu Dennis, Gadiel Michael, John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akiwa pamoja na Sadio Ntibanzonkiza, kiungo Nungunungu Jonas Gerard Mkude akiwa na bwana mdogo aliyosajiliwa dirisha dogo Musa, lakini Ismail Sawadogo akiwa na Joash Onyango, Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, Pape Ousmane Sakho akiwa na mwonekano mpya pamoja na Jean Baleke, mshambuliaji huyo wa klabu ya Simba ambaye amesajiliwa msimu huu pia kwenye dirisha dogo